Waandishi wetu wanaendelea kukita kambi katika maeneo mbalimbali, mpenzi mtazamaji, kuhakikisha kwamba hupitwi na lolote kuhusiana na hili la COVID-19 na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali. Bernard Ojwang, mwandishi wetu wa eneo la Migori, yuko standby kabisa kutupasha yanayojiri katika eneo hilo.
Naam, asante sana. Vile ulivyosema, niko katika eneo hili la Nyatike. Kumbuka kwamba huku ikiwa imeingia siku ya nne kwa Wakenya wakiendelea kutii amri iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba kuanzia saa 1 hadi saa 11 asubuhi hakuna Mkenya yeyote yule atakayekubaliwa kutembea. Kwa hakika hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Nyatike. Wakazi, maji kila mahali, wakazi wamebaki bila makao. Mafuriko haya yalianza wiki iliyopita siku ya Ijumaa, wakati ambapo sheria hii ilianza, Wakenya walianza kutii sheria, na kwa hakika kutokana na hatua hiyo iliyochukua na rais ilikuwa ni kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa huu wa corona, na wakazi wa Nyatike wanasema kwamba kamwe hawatatii sheria kutokana na amri iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu lazima wakae pamoja, hawawezi wakaacha watoto wao, hawawezi wakaacha familia yao kukaa mbali nao, na inabidi wakae pamoja na kuongea, kuangalia ni njia gani watajisaidia. Na wanasema kwamba kwa hakika wameweza kuomba usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti na hawajapata, serikali ya juu na hawatapata. Wanasema kwamba tangu kisa hichi kianze hawajapokea ama hawajatembelewa na maafisa wa afya kutoka jimbo la Migori, serikali ya kaunti ya Migori na vile vile wahusika wanaoshughulikia suala hili la corona. Na kwa sasa bila kupoteza wakati nitaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ili tupate maoni yao kuhusiana na janga hili linalowakumba kwa sasa. Njoo karibu na mimi hapa. Hebu tueleze hali iko namna gani?
Okay, the situation here in Nyatike has been very bad. It is worsening day by day. The problem started on Friday last week, and we've not seen any government bringing any help from us. And the problem is that the curfew has also brought so many complications in that we are not able to access so many amenities such as the hospitals. The isolation rooms also, we've not seen any that is any around.
Na kwa sasa walisema kwamba hakuna kukaa pamoja, lazima mtu ujitenge ukae kivyako kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa huu wa corona.
Okay, the social distance is very difficult for us. For example, in that even if we go to the centers, the social distance, you find that you speak with the nearest person, that social distance is very difficult for us. We can't maintain it. Yeah.
Na asante sana Salim, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Nyatike. Kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa. Wanasema kwamba tangu kisa hiki kianze hawajapokea usaidizi yoyote kutoka serikali ya kaunti. Hakuna maafisa wa afya ambao wameweza kufika hapa kuzungumza nao ama kuwashauri. Na naona mama mmoja anakuja hapa, utaniruhusu nizungumze naye. Habari ya mama, hali iko namna gani hapa?
Hapa kuna maji nyingi. Sasa hata dukani tunaenda dukani, hakuna njia ya kwenda dukani. Sasa inakuwa difficult.
Na walisema kwamba kama njia moja ya kupigania vita hii dhidi ya ugonjwa wa corona lazima ukae mbali. Nyinyi kama wakazi hapa, kutokana na janga hili linalowakumba kwa sasa, mnafanya namna gani kwa sasa?
Tunakaa mbali na watu, hata kusalamia tunasalamiana tu hivi. Na chakula tunapata si rahisi kupata chakula kwa sababu ya corona.
Je, mmetembelewa na maafisa wa afya?
Bado wajatembelea hapa. Na kwenda baharini tena ni kuwa ngumu sana. Hata jana nilienda huko nimepata kama maji imekuwa hapa. Maji ni nyingi.
Asante sana. Naam, asante sana. Umeweza kusikiza kutoka kwa mama huyo pia ambaye amezungumza hapa. Anasema kwamba hali imekuwa ngumu hapa. Nakumbuka kwamba vile nilikuambia kwamba bado tumekita kambi hapa, kutoka hapa tunaelekea katika shule ambapo tunaambiwa kwamba watu wamepiga kambi huko, watu wengi sana, na hii ni kama inakauka ile sheria iliyotolewa na Wizara ya Afya kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Na bila kupoteza wakati, ningependa uniruhusu nirudi kwako angalau tuanze mwendo wa kufika katika shule yetu. Tunaambiwa kwamba ni mwendo wa kilomita 12 kutoka hapa tuliko. Salim.
Shukran sana Bernard Ojwang. Bila shaka mtazamaji, ni majanga juu ya majanga, upate janga la mafuriko, upate janga la corona na vile vile balaa la curfew, basi inakuwa tabu sana. Asante sana Bernard, tutakuwa tunakuja kwako baadaye kidogo katika taarifa zetu za baadaye kujua huko mnakokwenda kunaendelea endeleaje. Sasa nikurudisha katika kaunti ya Murang'a mtazamaji, ambapo Martin Mwaura anarejea tena na nasikia ana mapya. Martin.
Asante sana Salim. Hapa kama unavyoona niko katika ofisi za County Commissioner wa Murang'a, na kama unavyoona tu gari zinazidi kuingia. Gari hapa ambayo inaingia ni ya DCC, na hapa leo, siku ya leo wameweza kupatiwa jeli za kuua viini ama kwa jina lingine sanitizers kutoka kampuni ya Kenya Breweries na pia Kenya Pipeline Corporation. Na ningetaka tu kuzungumza na County Commissioner kwa dakika tu moja, atuweze tu kutueleza walipata sanitizer ngapi na zitapeanwa wapi hasa katika kaunti hii ya Murang'a. Karibu sana Bwana County Commissioner. Ningetaka tu unieleze leo umepata jeli kiasi kipi na zitapeanwa kwa njia ipi?
Tumepata vitakasa mikono kutoka kwa serikali kuu ikishirikiana na kampuni kama Kenya Breweries na Kenya Pipeline Corporation. Tumepata kiasi ya lita tani 3 katoni 127 ikiwa na nusu lita 24 kwa kila katoni na jerrycan 49 kila moja ikiwa na lita 20 ndani. Zitasaidia sana hasa kwa mahospitali. Tumezipokea tukiwa na county government, tutazigawa tukiwa na county government na zitatumika kwa mahospitali, stage ya matatu, masoko, police stations, prisons, kati ya sehemu nyingine ambayo committee ya disaster, ya response committee ya emergency ya virus hii itakapoonelea.
Na tunaelewa kuwa kumekuwa na curfew hasa hapa katika kaunti ya Murang'a. Mmekuwa na shida zipi ama mambo imekuwa shwari?
Haiwezi kuwa shwari. Siku za kwanza mbili kidogo watu wengine walikuwa vichwa ngumu, wanajifungia kwa baa, hasa sehemu moja, baa moja tu, na wanaendelea kukunywa huko ndani, lakini tumewawahi na tumewachukulia hatua ya kutosha. Lakini 99% ya watu wa Murang'a wamekubali, wametii sheria, tunawashukuru, wako nyumbani kuanzia saa 1. Na mjue ya kwamba pia hii highway ya Thika Nanyuki, Thika, I mean, Nairobi Nanyuki, Nairobi Nyeri na Nairobi Meru inapita hapa. So unakuta mtu amechelewa zake, anakuja saa 3 saa 4, hayuko kwa essential services, anakusudia tu kuvunja sheria ama kujaribu kama hii curfew kweli ni ya ukweli, na tunamuonyesha kweli ni ya ukweli na tunamchukulia hatua ile ifaao pia. Na tunashukuru watu wa Murang'a generally, wale hasa, unajua sisi ni watu wengi ni wa mashambani, wako nyumbani kabla hata saa 1.
Na kitu kingine ningetaka tu kuuliza, sanitizer hizi hasa zinapeanwa kwa kina nani? Nani wanakuja kuzichukua hapa? Na mtahakikisha kuwa, kwa sababu naona zimeandikwa ni za sare, ni free from the government, mtahakikishaje kuwa hazipigi chochoro mtu akaenda kupanga na kuanza kuuza?
Hakuna nafasi ya mtu kupiga chochoro na hii vitakasa mikono, kwa sababu inapokelewa na kamati. Hapa tulipokea na kamati ya emergency na tukagawa na hawa, na inaenda mpaka kwa grassroots, kwa DCC na sub county administrator wa county huko, wakiwa na kamati yao wagawe. Anayechukua hapa ana sign ni nini amechukua, na anayepeana huko Atafanya hivyo for accountability purposes.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako. Haya, kama unavyosikia hapa na unavyoona Salim, vitakasa mikono ambavyo vilikuwa vimeletwa leo vinaendelea tu kupeanwa kwa ma DCC wa kutoka sub county 8 za hapa kaunti ya Murang'a, na kama alivyosema County Commissioner, watahakikisha kuwa zimefikia na zimefanya kazi ambayo inahitajika na hazitapiga chochoro na watu waweze kujinufaisha nazo. Na kurudisha kwenye studio, Salim.
Istilahi mpya hiyo imeibuka, sanitizer, anasema County Commissioner hapo ni vitakasa mkono. Tunaendelea na tulikuwa tumekuomba tujibie au tuchangie katika mjadala wetu katika swali letu la siku. Tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani amri ya kutotoka nje usiku imeathiri vipi maisha ya kila siku? Naona wengi wanazungumza na sisi katika mitandao yetu ya kijamii hapa. Ninaye huyu ambaye ni correspondent Ian anasema biashara nyingi zimeathirika haswa zile za usiku. Kuna na huyu hapa ambaye ni Bendev anasema everything is not okay but nashukuru kwa curfew imefanya landlord kujua vile plot inafaa kufanyiwa renovation na husband have got the best chance to know their wives.
Tumekuomba utujibie au tuchangie katika mjadala wetu katika
Alafu nina mwingine wa mwisho hapa ni Alumasa Jackson anasema mimi niko sawa, sioni ubaya wowote sababu ikiwa imesemekana nisiwe nje kuanzia saa 1 jioni, najipanga mapema, naingia kwangu natulia. Wananchi tukifuata sheria corona tutaishinda kwa pamoja. NTV sasa natazama kutoka Biafra. Endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @Nuru_Abdulaziz, @NTVKenya, hashtag ni NTV Sasa. Vile vile unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za ujumbe mfupi ambazo ziko kwenye runinga yako. Laini yetu ya simu vile vile bado iko wazi, endelea kuzungumza na sisi. Yupo mmoja hapa kabla hata sijaondoka ambaye anazungumzia suala la IPOA. Anasema kwa kweli sisi tunaumia, IPOA hawasaidii Wakenya na chochote. It takes ages kabla ya kesi kuamuliwa au kufanyiwa kazi. Wakenya we are on our own. Tuanzie hapo Bi Ann Makori.
Nafikiria mwenye kusema hivyo labda ako na sababu zake. Tuseme kuwa sisi tukishafanya uchunguzi na tukishamaliza faili yetu kama nilivyokuelezea hapo awali, huwa tunapeana hiyo file kwa Director of Public Prosecution DPP Haji na maofisa wake ambao pia wanaikagua, wakiona inafaa wanapeleka kotini. Kuanzia hapo tuko na control kidogo sana. Ile muda faili itachukua kati ya siku yenye itapelekwa kotini ama siku yenye DPP wataamua kupeleka kotini na siku yenye kesi itaamuliwa.
Kwa hiyo hakuna timeline.
Timeline inategemea judicial criminal justice system ya koti.
Nachosema ni kwamba kisheria hakuna timeline kati ya muda ambao mnawasilisha file kwa DPP na ni muda gani DPP anapaswa kuchukua kabla ya kuwasilisha.
Haijawekwa timelines. Tuseme kama sasa tuko na kesi, kuna kesi tuseme kama kesi ya Carrington Maina ambayo ni kesi ya public interest.
Unaona kama
Sisi tulimaliza uchunguzi kitambo sana. Na hiyo file tukaipeana kwa DPP kuanzia mwaka jana, nafikiri ilikuwa mwezi wa 3. Na hiyo file ilipelekwa kotini Januari mwaka huu.
unachosema Kwa hiyo unaona kwa mtazamo wako kama IPOA huo ni upungufu.
Huo ni upungufu, na vile tumefikiria ni kwamba tumeona DPP ametengeneza guidelines za kupatia maofisa kutoka mashirika mengine authority to prosecute, na sisi tunasema ya kwamba hizo guidelines zikikamilika, nafikiri itakuwa ni muhimu sisi kama IPOA pia tuweze ku make application, maafisa wetu wapewe hiyo idhini ya kuweza kuprosecute kesi zetu, kwa sababu tuko na maofisa ambao wako na hiyo uwezo, ili tuweze kusaidiana kama serikali kuharakisha zile kesi.
Kwa hiyo unachosema hapa labda kwa maneno mengine ni kwamba kuna haja ya ku strengthen IPOA na kuna haja ya kufanyia mabadiliko sheria zinazoelekeza utendakazi wa IPOA.
Kabisa kabisa, isipokuwa tunaelewa ya kwamba DPP is an independent office na haitakuwa rahisi na labda pia haitakuwa mzuri kuingilia hiyo kazi, lakini pale guidelines zikikamilika, kwa sababu hizo zitaweza kutuelekeza vile tutaweza kufanya hiyo prosecution sisi tukiwa tunafuatilia kanuni za DPP, lakini tuweze kuwa na maofisa ambao wako na hiyo uwezo Kimasomo na expertise, lakini watekeleze hiyo kazi kulingana na zile guidelines ambazo zitakuwa zimetengenezwa na DPP. Hapo itaweza kuchangia. Pia labda kuharakisha, tumeona more progressive oversight bodies kama IPID ya South Africa. Maofisa wa IPID wako na nguvu za kisheria ku arrest, wanaweza arrest police officers. Na tuseme ya kwamba Kenya IPOA bado ni tumechanga sana, bado tunaendelea kuangalia vile sheria inaweza kuwa strengthened ili tuwe more effective. Na hizo ndio njia kadhaa tumeona zikiangaziwa pale na sheria ibadilishwe kidogo, tutaweza kuwa na more control na kwa ile speed ambayo kesi tukishachukua kesi tumalize uchunguzi, kuisukuma pia iende kotini. Sasa tukiwa na hiyo control tutaweza kuharakisha. Lakini kwa sasa sisi ni shirika moja la serikali, tukimaliza hiyo file tunapatia the next taasisi ingine, na hiyo pia inapeleka katika taasisi ingine.
Unapeleka katika taasisi nyingine, unapeana katika taasisi nyingine. Aha.
Sasa unaona hapo muda unaweza potea, muda unaweza chukua.
Matatizo yanatokea, muda unaweza ukachukua mwingine. Kwa hiyo pana haja labda ya kulainisha zaidi ule utendaji na jinsi kuondoa ule urasimu mwingi ambao unaonekana uko hapo kwa ajili ya haki iweze kutendeka kwa haraka. Lakini turudi nyuma kidogo.
Ndio hiyo.
Kuna wakati tulizungumza na Musamali hapa na akazungumzia matatizo ambayo yanaonekana kidhahiri katika nyuso za maafisa wa polisi wanapotekeleza amri kama hii ya watu kutotoka nje. Anahisi frustrations na mambo kama hayo na mafunzo. Hapa hapa katika mafunzo kuna mtaala, kuna curriculum ambayo inaongoza mafunzo ya maafisa wa polisi. Nyinyi kama IPOA mmeangalia mtaala huo kwa kina na mnaridhishwa na curriculum hiyo?
Tuseme jambo la frustration hilo sidhani niko na uwezo wa kuzungumzia zaidi, kwa sababu kuna National Police Service Commission ambayo inahusika na masuala kama hayo.
Kulizungumzia, ndio.
Lakini jambo la curriculum, nafikiri curriculum hiyo ambayo imetumika kwa muda mrefu, tuseme sasa imeanza kubadilishwa, lakini kwa muda mrefu ni ile ya zamani, wakati wa tuseme colonialism. Na ndipo sababu unaona tulikuwa tunafunza askari wetu kuwa force. Lakini sasa tangu sheria ibadilishwe tunajaribu ku transform, and that's why IPOA exist. Under Article 244 tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba askari wanafanya kazi yao kwa uwazi na uwajibikaji kwa public. Lakini pia tuseme tu kazi yetu si askari, askari, askari pia wako na tunachukua complaints kutoka kwa askari na tunatakiwa kuzifanya transparently and independently. Kwa hivyo sisi ni kama bridge between pande moja tunashughulikia askari, pande ingine ya lazima tusimamie raia. Lakini pale ile training curriculum kwa muda mrefu imekuwa ni ile ya zamani, na hapo ilikuwa inafunza maafisa wetu kuwa force, na wengi ambao wako kazini mpaka saa hii wako na ile training ya zamani ya force.
Unaposema
Tuseme jambo ambalo linatakikana kufanyika sasa ni wale officers wawe retrained ili waweze kupewa new skills za kuweza kuwork in an environment hii ya human rights environment, kwa sababu pia katiba imewekea jukumu pale askari polisi kufanya hii kazi wakiwa conscious of human rights. Na wale pale zamani walipokuwa trained walikuwa trained kuwa force, hawajakuwa trained kuzingatia maslahi ya haki za kibinadamu. Kwa sasa curriculum imeendelea kurekebishwa, lakini kama IPOA tunasema tunatakiwa kuhusishwa zaidi, tuweze pia kuchangia ile curriculum. Kuna zingine tumeweza kuchangia, kuna zingine bado, lakini pale tukiweza kuhusishwa na sisi tuchangie, ile curriculum ibadilishwe kabisa na ihakikishwe ya kwamba elements za human rights pia zimewekwa pale. Hiyo si kusema askari hawatakuwa law enforcement, watakuwa law enforcement lakini na modern environment.
Unaposema kwamba mnashughulikia maafisa wa polisi kwa upande mmoja, lakini vile vile kwa upande wa pili wananchi, unakusudia nini? Kwamba afisa wa polisi akija na malalamishi kwamba amedhulumiwa na mwananchi, pia hilo mnalichunguza?
Hapana, hapana. Akiwa amedhulumishwa na wakubwa wake ama askari mwenzake pale, tuseme tumeona askari wakipigana risasi wenyewe, kwa nini askari auwe askari mwingine? Mambo kama hayo.
Aha.
Ama askari anasikia anagandamishwa na mkubwa wake, na pale anaona akienda internal affairs hatapata haki yake, IPOA basi inaingilia kati na inaweza kushughulikia yule ofisa.
Aha.
Yes.
Ah, sawa sawa.
Lakini raia kudhulumu askari, hiyo si jukumu letu.
Aha. Aha.
Jukumu letu ni kusimamia raia na mambo policing, not the other way round.
Aha. Aha.
Raia akidhulumu polisi, hiyo ni DCI.
Aha.
Hiyo ni jambo la DCI.
La DCI. Barabara. Pengine Musamali, kuna kitu ambacho tulizungumzia hapo awali. Swala hili zima la kutumia nguvu kupita kiasi. Watu hawaelewi nguvu kupita kiasi ni nini na ni nini hicho kigezo cha kupima kwamba hizi nguvu zimepita kiasi, kwamba afisa, manake ukiangalia hata kuna baadhi ya wale wanasema hapa kwamba Wakenya nao wana tabia za ajabu ajabu. Kuna baadhi ya wale ambao huwa wanawasukuma maafisa wa polisi kwenye kona kabisa, mpaka polisi ana, ingawa hairuhusiwi kisheria na haiwezi kutetewa, huwezi kujustify hali kama hiyo, lakini Wakenya ni wachokozi. Kuna baadhi wanasema kwamba Wakenya ni wachokozi. Hii proportion wakati polisi anapopasa kutekeleza majukumu yake, proportion na kile ambacho kinatokana na upande wa raia, kipimo ni nini?
Nafikiri kabla sijajibu hilo swali, wacha niongezee pale ambapo Madam Makori ametaja kuhusiana na ile curriculum ya training ya polisi.
Naam.
Na ni kweli ya kwamba mtaala ambao unatumika hivi sasa ni mtaala ambao ulikuwako kuanzia enzi za kikoloni, ambapo wakati huo tulikuwa tunaita police force. Na hivi sasa katiba 2010 ilibadilisha na kusema tuipe sura mpya na tukiite huduma ya polisi. Tuondoe ile tulikuwa tunaita jeshi la polisi. Manake jeshi na huduma ni vitu viwili tofauti. Lakini mafunzo ambayo tunazidi kuyatumia hivi sasa ni mafunzo ambayo tuliachiwa wakati wa kikoloni. Mafunzo ambayo mimi nilipewa mwaka 1990 wakati nilijiunga na huduma ya polisi, ndio ambayo yanatumika, vitabu ambavyo tulitumia wakati huo vinatumika mpaka hivi sasa. Kumbuka katika kile kitengo hasa cha GSU, mara nyingi hakukuwa kuna hili suala la haki za kibinadamu. Ni kwamba wewe umefunzwa na unaambiwa kwamba raia ni mnyama. Hayo ndio mafunzo ya kwanza ambayo unapewa. Unaambiwa ukitoka hapa ukifika pale nje, yule raia ukimpa nafasi basi atapita na wewe. Kwa hivyo kabiliana na raia ipasavyo. Hayo ndio mafunzo ambayo tulikuwa tukipewa. Na unapata kwamba hiyo ndio sura ambayo iko mpaka hivi sasa. Na nakumbuka 1995 wakati sasa mimi nilikuwa nikaingia katika chuo nikawa sasa mimi mwalimu, ikaonekana kwamba wazi afisa wa polisi unatumia nguvu kupita kiasi hasa kile kitengo cha GSU, na tukaanzisha somo maalum ambacho sasa tulikiita liberal studies, ya kwamba tuwafunze wale maafisa jinsi ya kuweza kutengamana na wananchi na wajue kwamba wao wako pale kuwapatia wananchi huduma, bali si kuwagandamiza wananchi. Lakini mpaka hivi sasa bado tunaona ya kwamba zile reforms ambazo zilianzishwa hazijazaa matunda, na ndio maana yake sasa unapata kwamba wananchi bado wanatumia, polisi bado wanatumia nguvu kupita kiasi, na tofauti na mujibu wa sheria ambayo iko, ambayo inawaelekeza wao ni wakati gani wa kutumia nguvu na wakati gani wa kuwarai wananchi, kuzungumza na wananchi. Nakumbuka mwaka wa 28/7 wakati kulikuwa kuna ule mchafuko wa uchaguzi, ulimwona yule afisa kule Mathare ambapo alizungumza na wananchi na wananchi wakaweza kutawanyika. Hizo ni mbinu ambazo zinatumika. Na kukupa jibu la swali lako kwamba hizi mbinu tunaziweka katika latiri gani, mizani gani ya kuonyesha kwamba umetumia nguvu kupita kiasi ama umetumia nguvu ambazo zinastahili. Na kusema tu moja kwa moja, hakuna nguvu kupita kiasi. Inategemea wakati. Manake kuna wakati ambapo afisa wa polisi anaruhusiwa hata kumpiga mwananchi risasi. Na hizo nguvu hatutasema zimepita kiasi. Tutasema ni nguvu ambazo zilikuwa zinastahiki. Ona. Kwa hivyo hawa maafisa hupewa mafunzo moja kwa moja, na kuna mbinu ambazo hutumika kuwatawanya wananchi. Na mbinu ya kwanza huwa ya kuwarai na kuwaeleza, tafadhali, tuko katika hali ya hatari, tumeambiwa kwamba kuna amri ya kutotoka nje, na kutumia vile vipasa sauti na kuwaeleza wananchi, tafadhali tawanyikeni, muondoke katika eneo hili, manake wakati wa kuwa nje sasa umefika, umedimia, na serikali imetoa amri ya kwamba msiwepo hapa. Na ukipata kwamba wananchi wanakiuka zile amri, kuna zile mbinu tu za ambazo unaweza tumia nguvu kidogo kiasi kuambia ondokeni, ile tunasema justifiable means ya kutumia. Unaweza tumia vitoa machozi bila kuwapiga wananchi. Ona, hiyo tu inakuwa ni kwamba inakuwa ni kwamba ni njia moja kuweza kuambia wananchi waondoke katika eneo hilo. Na jinsi hali inavyozidi kusonga ndipo utapata kwamba mnazidi kuruhusiwa na sheria kutumia nguvu kwa kiwango fulani, hadi ambapo itaonekana wazi maafisa maisha ya maafisa iko hatarini, basi wanaruhusiwa kutumia risasi moja kwa moja, lakini zile risasi hutumiwa kutokana na amri ambapo kuna kamanda ambaye atawajibika. Ikiwa swali litaulizwa mbona ulitumia risasi, anaweza wajibika kwa IPOA na kueleza ilinibidi, manake niliona kwamba maisha ya afisa wangu ambao mimi nawasimamia ilikuwa imekuwa hatarini, kwamba wananchi walikuwa wamegeuka na kuwa wanatutupia mawe, wengine wana silaha, ikabidi nitumie risasi niwapige watu wawili watatu ili kuonyesha kwamba tuna nguvu zaidi ambazo tunaweza tumia ili kuwatawanya wao. Kwa hivyo hatuwezi weka ile mizani, lakini inategemea ni wakati gani, circumstances ndio zinaruhusu na hiyo inaruhusiwa na sheria. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie hayo wakati wote ambapo maafisa wa polisi wako kule nje kukabiliana na wananchi katika ile hali ya kudumisha amani ama ile kudumisha wajibu ambao wamepewa kama hivi sasa kuhakikisha kwamba ile amri ya kutotoka nje inazingatiwa
Wewe bila shaka naam.
Kabla hatujatoka hapo, tuseme tumeona ofisa county commander wa Baringo akizungumzia wananchi, akiwaelimisha, na aliweza kutekeleza kazi yake pale effectively bila kutumia nguvu.
bila kutumia nguvu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba watu wakielezewa na waelimishwe watatii sheria kabla ya kutumia nguvu zozote.
Ndio.
Na Salim, kumbuka kwamba wakati vile unavyotumia nguvu kwa wananchi, itafika mahali pia wananchi waone okay, ni sawa basi. Maanake sasa umeamua tu, ni vita, sisi moja kwa moja pia tupigane. Niliona jambo kama hilo lilitokea kule Eldoret hapo jana, Langas, manake wananchi walitoka kwa wingi na wakasema sisi hatuwezi kubali.
Langas.
Lakini ukiwaeleza umuhimu wa kutokuwa pale nje, moja kwa moja zungumza nao, mazungumzo ya faragha, kuwa na zile baraza za chief na kuwaeleza wananchi, tafadhali, hili janga ni hatari kwetu na sisi zote tutaangamia tusipozingatia masharti ambayo tumepewa na serikali. Watasikiza na watatimiza. Lakini ukianza kutumia nguvu, basi pia nao wataenda upande ule mwingine na waseme hatuwezi kukufa njaa. Kwa hivyo moja kwa moja tukabiliane na nini? Na maafisa wa polisi. Na mara nyingi utapata kwamba tuko na maafisa wa polisi wasiozidi 200,000. Wananchi ni ngapi?
Mamilioni.
Mamilioni. Hilo ni jambo ambalo lafaa tuzuie hivi sasa.
Wakati ulipokuwa afisa wa polisi, bila shaka uliwahi kutangamana na wananchi kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba uliwahi kuwa katika mazingira ya kujaribu kucontrol crowd. Kwa nini unadhani serikali imeweka curfew ya saa 1 usiku mpaka saa 11 alfajiri kama njia ya kudhibiti maambukizi? Maanake wengi wanajiuliza, kwani hii virus inajua usiku na mchana?
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo nimeliangalia kwa kina, na nafikiri sababu ya serikali kutoa hiyo amri ni kwamba utapata wakati mwingi sana Wakenya tuna ile uzoefu wa kwamba masaa ya usiku ndipo tunatangamana, tunaingia katika vilabu, tunaenda katika zile makanisa na kusema kwamba tunaenda kesha. Manake mchana hivi sasa tunaweza ona kikundi kiko mahali fulani na kutuma maafisa pale na kuambia tawanya wale. Lakini wakati tumeingia katika kile usiku, inakuwa ni vigumu wewe kuingia katika vilabu na kuweza kuwatawanya wananchi. Inakuwa ni vigumu wewe kuingia makanisani na kuweza kuwafurusha wananchi. Inakuwa ni vigumu wewe kuingia katika zile pati ambazo sisi wanazo ndani ya nyumba, sehemu mbalimbali za burudani. Kwa hivyo ndio nafikiri hilo ndio changio ambalo lilionyesha serikali iseme kwamba tuwe na hayo marufuku kuanzia saa 1 hadi saa 11. Maanake wakati wa mchana, wakati mwingi utapata kwamba tuko katika shughuli zetu za kitega uchumi na hatuna wakati ule wa kwenda kuketi na kutengamana pamoja na kuwa na yale mazungumzo ambayo hayana manufaa. Na pia mchana unaweza fuatilia na ujue mtu fulani yuko wapi, lakini
Na wanasema pengine mchana watu wengi wako kwenye mahangaiko yao ya kila siku na nini.
wako mahangaiko yao, ndio nasema
Pia kwa hizo vilabu na makanisa kesha, ni vigumu watu kuobserve social distancing.
ni vigumu,
Unapata pale pengine mko kwa club, mmekunywa pombe kidogo, umelewa, hata utasahau kuna coronavirus pale, hata kukaa mbali na mwenzako utasahau ya kwamba unatakiwa kuweka 1 meter. Basi unaona hapo ina enhance.
Anasema mlevi hana adabu.
hana adabu. Magari pia ya uchukuzi wa wananchi, manake mchana kuna maafisa wa trafiki ambao watazingatia zile sheria, lakini giza linapoingia basi watabeba watu zaidi kuliko inavyotakikana.
Unapata ina enhance.
Kwa hivyo ili tuzuie jambo kama hili kufanyika, basi tuweke yale makataa ya kutotoka nje.
Hapo hapo katika magari, kuna mtazamaji hapa aliuliza kwamba je, ni sahihi kusema kwamba kuna mkinzano kati ya directives ambazo zinatolewa na serikali? Kwa upande mmoja serikali inasema watu wafike nyumbani kufikia saa 1 jioni pasiwe na mtu nje. Kwa upande wa pili serikali imesema kwamba matatu ziwe zinabeba idadi ndogo takriban 50% ya ile idadi ya kawaida.
Na watu wengi, idadi kubwa ya watu wanatumia usafiri wa umma. Huoni kama kuna mkinzano wa balance pale?
Kuna mkinzano wa balance, lakini nafikiri hizo ni changamoto ambazo hutokea katika hali ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Hauwezi kosa changamoto kama hizo, manake ni kawaida, lazima kuwe na mbinu mbadala ya kuweza kuwasafirisha wananchi. Itapatikana tu pindi tunavyozidi kusonga mbele, tunapata mafunzo fulani kwa hali ilivyo, na tunaweza kusema kwamba mbinu tofauti zitabadilishwa, maanake serikali itaona kuna changamoto. Kumbuka wakati tulianza kuweka watu katika karantini, wale walikuwa wanatoka uwanja wa kimataifa, kulikuwa kuna changamoto, lakini mbinu zilipatikana na hivi sasa tulisikia swala kama hilo tena. Na pia ukiangalia katika ile orodha ya wale essential services providers, unapata kwamba kuna vikundi vingine ambavyo havikuhusishwa, lakini unapata pia vinatoa huduma kama hizo. Kwa mfano kampuni ambazo zinatoa hii services ya home solar, maanake tunahitaji mwangaza. KPLC wako pale, kampuni kama hizo kama vile Delight ambazo zinauza zile mataa, wananchi wanahitaji mwangaza ili kuweza kuishi katika ile hali ya curfew. Na nafikiri vikundi vingine vitazidi kuongezwa na tutakuwa na mbinu ya kuweza kuwatambulisha wale kwa maafisa wa polisi kwamba tusiwe na tukio kama lile ambalo yule dereva ambaye alikuwa anapeleka mboga alikutana na maafisa wa polisi na wakaweza kumchapa. Kwa hivyo nafikiri kuna changamoto tu wakati tunaanza suala kama hili, na jinsi tunavyozidi kusonga tunapata suluhisho la kuweza kusuluhisha hilo tatizo, na tunapata kwamba hali inarudi katika ile hali ya kawaida.
Lakini pia Salim, ningependa kusema hivi, hili janga si jukumu ya serikali peke yake, ni jukumu la kila mwananchi, kila mwajiri pia. Kama hapa mko NTV ni essential services, lakini ni jukumu la kila mwajiri ajipange vile ataweza kuruhusu wafanyikazi kusafiri.
Ndio.
Na tunajua hizi ni siku sizo za kawaida. Kwa hivyo kama IPOA tume appeal kwa employers ya kwamba kwa wakati huu hata hao pia wajaribu kubadilisha masaa yao ya kazi, waweze pale kuruhusu wafanyikazi kutoka mapema kidogo, ili wasije wakapatikana katika ile hali ya kukiuka sheria za curfew. Kwa hivyo nafikiri ni wakati inatubidi sisi zote kama wafanyikazi na waajiri pia na wananchi wote tujue hizi si siku za kawaida, tuweze kubadilisha maisha yetu ile ya kawaida kidogo. Italeta discomfort, lakini ni muhimu ili tuweze kuepuka na hili janga la corona.
Janga la corona. Na kiukweli ni kwamba Mungu anatupenda kama taifa, Mungu anatupenda kama wananchi. Manake jumbe za heri njema, jumbe za nasaha zimekuwa zikitoka katika maeneo mbalimbali kote duniani, ndani na nje ya Kenya. Wakenya ambao wanaishi maeneo ambayo yameathirika zaidi wamekuwa wakikumbuka taifa lao, wamekuwa wakitoa jumbe katika mitandao ya kijamii, wakizungumza na vyombo vya habari, na hata wale ambao sio Wakenya ambao wamekuwa katika maeneo kama vile Italia na kwingineko wamekuwa wakitoa jumbe za tahadhari kwa Wakenya na kuonyesha tu ni vipi ugonjwa wa korona unavyoweza kuathiri nchi na kusambaratisha kabisa maisha ya wananchi endapo watu hawatozingatia taratibu ambazo zinatolewa. Tusikize baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakitoa kauli zao na nasaha zao kwa Wakenya wakiwa nje ya nchi.
Kenyans, Wakenya wenzangu nawapenda sana, lakini lazima tubadilishe mienendo yetu. Mambo yale ambayo tunafanya, kubishana na serikali, kubishana na yale mambo ambayo tunajua yanastahili, ni lazima tubadilishe. We must change. My friend, this is America. This is the streets of the most respected, the most busy city, Seattle, Washington. Na watu hawako. I'm telling you, hakuna watu. This is Seattle, the heart of Seattle, America. Wale ambao wako na pesa na wako na everything. Wameambiwa na serikali wakae nyumbani, wamekaa because of their lives. Hawa watu hawana njaa, hawa watu wako na pesa, hawa watu wako na mabarabara, they have everything, lakini wanasikiza serikali yao. What is the problem with us Kenyans? What is the problem with us Kenyans? We have to change. People are dying. People are dying. Watu wanazika watu. They are joking. Eh? Watu wanakufa, watu wanaumia. This is America na wamekubali kutii serikali and they are very serious about it.
They are very serious. Lakini sisi tunacheza tu, we are joking. This is Seattle, hakuna watu, hakuna everybody. Watu wote wametii sheria, wametii serikali. They are listening to their government. They are taking these things serious. What is wrong with us? Why don't we change? Please heed the government directive. Kenyans, let us not argue with the government. Let us listen to the government.
Mtazamaji, ujumbe huu umenigusa na bila shaka umemgusa kila mmoja hapa ndani. Waswahili wanasema kwamba mkataa pema pabaya panamuita. Tukisonga mbele, nina watu wawili watatu kwenye laini ya simu. Mahmud kutoka Nanyuki, habari gani? Mahmud? Naona nimempoteza kwenye laini ya simu. Endelea kuzungumza na sisi, nambari zetu za simu zipo kwenye runinga yako. Toa maoni yako, mapendekezo yako na hata ukosoaji wako. Tunazungumzia swala zima la curfew ambayo leo itakuwa inaingia siku ya 4 na utekelezaji wake na usahihi wake katika kujaribu kurekebisha hali ya mambo, yote yakiwa ni kwa ajili ya kujaribu kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Na tulikuwa tuna, kabla ya kwenda huko, ni ujumbe mzito bila shaka. Unadhani Wakenya wakati mwingine wanajiletea matatizo kwa mapuuza ambayo tunashuhudia kila siku, Msamaha?
Nafikiri si mapuuza, hamasisho ndio hatuna. Manake hivi sasa wakati tumekuwa tukiona katika runinga taarifa zinatolewa kutoka kwa serikali, shirika kama IPOA imetoa taarifa zake kuhusiana na hili tatizo la corona. Wananchi wenyewe sasa wameanza kupata uzito wa hili tatizo. Na kwa kawaida mtu wakati umwelezi afahamu shida iko wapi, mara nyingi huona kwamba ile discomfort ambayo inakuja na ile curfew, anaona ni heri nipuuze. Lakini hali ilivyo, habari zinavyozidi kutoka kwa umma, ule mwananchi yuko kule ng'ambo amesema, wananchi wanajionea. Ukitembea katika barabara za jiji la Nairobi hivi sasa, utapata kwamba watu wamepungua kabisa. Maafisi mengi yamefunga kazi. Kama mimi kule kwangu wafanyikazi niliwaambia wote, fanyeni kazi mkiwa nyumbani, tukiwahitaji ama tukikuhitaji kwa sababu ya dharura tutakuarifu. Nafikiri ni ile hamasisho ndio Wakenya hauna, si kwamba ni kichwa ngumu. Na pia tukumbuke kwamba maisha ya Wakenya wengi asilimia zaidi ya 70 ni maisha ambayo tunaita kijungu moto. Kwa kimombo tunaisema wanaishi maisha ya hand to mouth. Kwamba ni lazima atoke kule nje, kwamba uchumi wetu ni jua kali. Usipofanya kazi wengi wa wananchi hawatakula. Na kwa hivyo ni vema wafahamishwe kwamba ndiyo tunafahamu tatizo ambalo mnalo kuhusiana na maisha yenu, manake lazima uende kule nje, wewe ni mama mboga, wewe ni mfanyikazi wa jua kali kule Gikomba, uweze kupata kibaba kidogo ili uje ulishe familia yako. Lakini tukiangazia pakubwa, ukiangalia yule kijana yule kule Murang'a alisema sisi sasa tuna matatizo, serikali itupe pesa tukule. Ona, lakini ni kwamba hana ile hamasisho kuelezwa ni janga gani ambalo tunakabiliana nalo hivi sasa, si Kenya peke yake bali ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba moja kwa moja kwamba Wakenya hupenda tu kupuuzilia mbali amri ambazo zinatolewa, bali je,
Wakati mwingine ni jumbe na hamasisho
jiumbe na hamasisho ambazo hazipo maana na
Na kutoelewa pia.
na kutoelewa.
kutokuelewa, unaona. Kwa hivyo ni ule ufahamu ambao wananchi wengi wafaa kupewa, na huu ufahamu si lazima utoke upande wa serikali peke yake, maanake hili ni jambo ambalo linatuhusu mimi na wewe. Waona, pia wewe ukiwa na habari mpe mwenzako na mueleze kwamba kuna hili tatizo, na hili jambo liweze kuenea kwa wananchi kwa ujumla, na utapata kwamba watatii. Maanake hivi sasa wananchi wameona kwamba kweli kuna tatizo, kuna janga. Zile picha ambazo zilikuwa zinatoka Italia zilikuwa ni za kutisha, na hivi sasa wengi wa wananchi sasa wanatii ile amri, ijapokuwa kuna zile changamoto moja ndogo ndogo za hapa na pale, usafiri wa umma una matatizo, waajiri hivi sasa pia wameanza kurekebisha muda wa kuachilia wafanyikazi wafike nyumbani mapema. Nafikiri kwa kipindi tu baada ya muda mfupi utapata kwamba hali itakuwa ni kwamba wananchi sasa wamefahamu tatizo ambalo tunalishuhudia. Si kwamba wananchi wa Kenya vile mimi ninavyowafahamu wana ule utovu wa nidhamu kwa ujumla. La hasha.
Lakini pia tubadilishe lifestyle zetu. Si lazima niende kununua nyanya zangu saa 12 ya jioni. Wengi wanasema saa hizo ndio wanapata kazi watu wakitoka pale maofisini. Saa hizo ndio mama mboga anauza mboga zake. Mimi kama mnunuzi pia nibadilishe, nijue mama mboga hata kuwa kuanzia saa 11:30. Nijipange nichukue zile mboga zangu mapema ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye ako exposed, either wewe mnunuzi ama muuzaji. Tubadilishe, Tuseme tukiamua kubadilisha maisha, tujue ya kwamba pale kuanzia saa 1 tunatakiwa kuwa manyumbani mwetu. Tutajipanga tujue saa ya kununua chakula, saa ya kuingia kwa matatu, saa ya kutoka kazini.
Mhm.
Lazima tuwe na hiyo desire pia kubadilisha, tukijua ya kwamba hizi amri zimewekwa na sheria ni kwa sababu ni muhimu kwa maisha ya wananchi wote.
Mhm. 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 Aha.
Hata maisha yangu mwenyewe ni jukumu langu nihakikishe ya kwamba nimejaribu kufanya niwezavyo kuepukana na maambukizi.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukishakubali hiyo kama wananchi, basi kila mtu ajipange na tuweze kufanya biashara zetu hii masaa.
Mhm.
Lazima kutakuwa na usumbufu na income pia zitarudi chini.
Na usumbufu.
Lazima kutakuwa na ile kukaza mshipi kwa kila mtu na si jambo rahisi, lakini sisi zote tukibadilisha tutahakikisha tumenunua mboga zetu, tumefanya shughuli zetu mchana, kila mtu amepata yake kidogo, jioni tunarudi manyumbani.
Mhm. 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 Aha. Tosheka na kile ambacho umeweza kukusanya.
Kwa huu muda ni kwa muda mfupi, badala ya tukae nje tu lengthen.
Aha.
Hii muda inaweza kuwa miezi, lakini tukijifungia sasa unaweza pata ni wiki 3, na tunafunguliwa tunarudi maisha yetu ya kawaida.
Aha. Ni kweli. Gavana wa Mombasa Hassan Joho juzi alisema afadhali tulie sasa tupate nafasi ya kucheka siku za usoni kuliko
Afadhali tulie sasa na tusiwe na maafa.
Mm.
Tusiwe na maafa.
Mhm.
Baada ya mwezi moja, wiki 3 pale tuweze kuruhusiwa kutoka na kurudi maisha yetu ya kawaida.
Mhm. Nataka nichukue simu moja mbili. Naona ninaye Dan kutoka Yatta. Dan, habari gani? Halo Dan.
Mzuri, habari?
Dan, unanipata?
Nakusikia vizuri sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Niko na swali,
Endelea.
Madam Commissioner.
Mhm.
Yeye naona anatetea mambo ya raia sana
Mhm.
kuliko maofisa.
Mhm.
Kuna kesi zenye zina involve maofisa
Mhm.
ambazo ofisa wenyewe wanaumia,
Mhm. Ndio.
lakini hakuna mtu anawatetea.
Ndio.
Ukiona cases kama zile za askari wale walikuwa pale kwa feri, nao ambao wameumia,
Mhm. Ndio.
lakini hakuna mtu anaongea juu ya wao.
Mhm.
Tunaongea kuhusu wananchi ambao wameumia.
Mhm.
Ya pili,
Mhm.
vifaa ambazo maafisa wamepewa
Aha.
haijafikia wale wako huku chini,
Aha.
na wao ndio wanaenda kwa simu.
Aha.
Ikisemekana leo kuna mtu Machakos ako na korona, anaenda hivyo hivyo, hana mask, hana gloves, hana gia ya juu, na unataka huyo aende kwa hiyo simu.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafanya jukumu gani kama IPOA kuwasaidia hao maafisa?
Mhm. Ah, asante, asante, amesikia bila shaka atakujibu, ingawa mengine alikuwa ameshazungumzia. Peter kutoka hapa Nairobi, habari gani? Peter? Peter, unanisikia? Naona Peter nimempoteza. Na mwisho kabisa labda nikimbie mpaka Busia. Silas, habari gani?
Halo, mzuri mzuri,
Habari za Busia?
Busia iko salama.
Basi karibu, ingawa ndio muda unaelekea elekea tamati.
Nilikuwa tuna maoni kidogo mwenzangu.
Endelea.
Ni vizuri sana, lazima tutii sheria ya rais, lakini kuna kitu moja najiuliza na ninashindwa jibu, kwa sababu hawa watu serikali, maaskari wetu wanawapigapiga ovyo ovyo, si ya kwamba ni wahalifu jamani, ni watu tu pia wanajaribu kutafuta riziki yao, ingawaje muda saa zingine huwa inapita ndio, lakini si vyema kupiga tu wananchi ni kana kwamba wameiba.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vyema tu waseme tu vile yule askari mwingine alivyotuambia ya kwamba watu waende nyumbani kwa vizuri tu, alafu waende.
Mhm.
Na kama serikali ilikuwa na mpangilio mzuri, ingesema ya kwamba wacha tupatiane watu vyakula vya kutosha ama pesa, watu watumie wakae kwa nyumba, sio hata hatungeona shida yoyote.
Mhm.
Lakini serikali inaona tu ni vyema tu watu wakae kwa nyumba ndio, lakini sasa haitaki kujali pia hawa watu watajilisha aje, familia zao zitakuwa na
Asante sana, shukran sana Silas.
ya.
Pengine kwa haraka haraka swala la Dan.
Dan amezungumzia swali za maofisa wanaumia na nani anawazungumzia.
Mhm.
Tuseme ya kwamba kama IPOA, we are on record, tumesema mara nyingi Raia wasitupie askari mawe, kwa sababu kutupia askari mawe ni kumaanisha tusipotii sheria sisi pia wenyewe kama raia tutakuwa na state of anarchy. Na tusisahau ya kwamba maofisa wa polisi wamefunzwa, wako na mafunzo ya law enforcement, wako na vifaa, wako armed. Kuna mahali tunaweza kuwasukuma pia sheria iliwaruhusu kutumia nguvu. Kwa hivyo kama raia tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tunaheshimu askari wetu wa polisi. Na tumezungumzia hiyo swala kwa muda mrefu. Pia pale nimesema hapo awali, wakiwa wako na malalamishi ya aina yoyote kikazi, tunapokea na tunayashughulikia independently, impartially. Kuhusu vifaa za utendaji kazi, protective gear, nafikiri nilikuwa nimeguzia hapo awali Bwana Salim ya kwamba tumeandikia IG officially ya kwamba katika ile harakati ya kazi zetu za monitoring tumeona ya kwamba vifaa ambazo askari wanapewa kidogo zina upungufu, na tumehimiza National Police Service iangalie hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama IPOA ni jambo ambalo tumechukua na bado tunafuatilia. Hata leo hii asubuhi wa leo nilizungumzia hilo swala na Bwana DIG Mbugua, na nikamwambia ya kwamba ni vizuri tukinge askari wetu pia, kwa sababu hawa ndio wanahakikisha tuna usalama ndani ya nchi.
Naam.
Na katika swala la Cyrus, nafikiri vile amezungumzia tulikuwa tumesema wahimize watu.
Tulikuwa tumezungumza haya.
Kwanza himiza watu, pana chukua rungu uanze kugonga watu.
Kabla ya kuchukua uweze kugonga watu.
Kuna njia mzuri zaidi kuliko kupiga watu.
Asante sana. Shukran sana. Musamali, muda haunasi, tupe kauli yako ya mwisho.
Nafikiri moja kwa moja ni vema wananchi wafahamu ya kwamba tuna tatizo la kiafya na tuweze kuzingatia masharti ambayo tumepewa na serikali. Manake hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote, maafisa wa polisi, wananchi wa kawaida, na tuzingatie tu ili tuweze kuwa salama. Na amri ikishatolewa, tafadhali hakikisha kwamba unaifuata ile amri. Tutafute mbinu zote ama tujibidishe ili kuweza kuwa manyumbani mwetu kabla ya yale masaa ya makataa kufika. Na nafikiri hapo tutakuwa tunazidi kusonga mbele ili kuweza kupunguza maambukizi ya hivi virusi vya corona katika taifa letu.
Asante sana. Sekunde 30 kufunga.
Mimi yangu ni kuhimiza wananchi wote tutii agizo za serikali. Hii curfew ni ya manufaa yetu. Tukae manyumbani, wacha saa 1 itupate tukiwa manyumbani kwetu. Hakuna askari atakuja kukutoa nyumbani kwako kukugonga kiboko.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, unaambiwa kaa nyumbani saa 1, hakuna afisa atakutoa nyumbani akupige kiboko, lakini pamoja na yote hayo kunazo sheria za kufuatwa kwa wale ambao watapatikana wamekiuka agizo hilo la serikali. Maafisa wa polisi hawana ruhusa ya kutumia nguvu kupindukia kama ilivyoshuhudiwa siku ya Ijumaa. Na hadi kufikia hapo hakuna kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Sasa.